Shalom. Kwa majina yangu naitwa Noel Chitungo au MC Chitungo. Niko hapa ndani ya Mlima wa Moto. Napenda kutumia fursa hii kuweza kualika katika kongamano kubwa kabisa la kihistoria ambalo hufanyika kila mwaka ndani ya Mlima wa Moto. Kongamano hili hujulikana kwa jina la Shilo. Shilo ya mwaka huu ambayo itafanyika katika mlima huu wa moto itaanza mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 12. Napenda kuhamasisha ndugu Mtanzania, ndugu mkazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake vya jirani, karibu sana katika Shilo hii. Shilo hii bila shaka neema ya Mungu imefunuliwa kwetu. Njoo uweze kupokea baraka, pokea watoto wako, pokea kazi yako, pokea kile unachokihitaji. Huenda unashindwa kulala usiku, unateswa na mapepo, unateswa nguvu za giza, lakini napenda kukuhamasisha kwamba ukija ndani ya Shilo, bila shaka hayo mengine yote utaona kwamba Mungu amekutembelea. Hivyo nipende kukuasa kabisa, waalike na wengine kuanzia tarehe 4. Ni furaha yangu kukuona ukifurahia matunda mema, maana neema ya Mungu imefunuliwa 2022 katika Shilo Mlima wa Moto. Na katika Shilo hii kutakuwa na wanenaji wa aina mbalimbali, bila kusahau atakuwepo mtumishi wa Mungu mama yetu mpakwa mafuta Bishop Rose Mgetta,
Joto itakurudia wewe mara 7. Wengine tuna mkataba na Mungu, wengine tuna viapo na Bwana ya kwamba hatutabadilika, ya kwamba hatutamwacha Bwana. Anayekugusa wewe anagusa mboni ya jicho la Bwana, na ashindanaye na Bwana atapondwa. Hey! Pigie Bwana makofi ya shangwe.
na bila kusahau atakuwepo baba yetu mlezi wetu ambaye amekuwa karibu na sisi, mtumishi wa Mungu Maboya,
Usifanye mambo ya masiara. Hakuna gonjwa baya kama tezi dume. Hakuna gonjwa baya kama HIV. Ni ngumu. Mimi niliuguza kaka yangu mpaka akafia mikononi mwangu namna hii. Alafu nikamwambia Mungu, kwa nini hukunisikia? Anasema hujanitafuta Dunstan. Ndipo hapo nilipoanza kutafuta Mungu kwa bidii. Anasema kumbe ukimtafuta anaonekana. Ukimtafuta anaonekana. Hii ni special gift to tap this grace.
na pia kusahau bwana mtumishi wa Mungu T Mwangi atakuwepo katika kunena neno la Bwana.
You must identify with the birds of your caliber.
Lazima utambue na pale ulipozaliwa.
You are not ordained to walk on the ground.
Nasema hujawekwa kutembea kwenye ardhi,
You are ordained to fly where other birds don't fly.
umewekwa kupaa mahali ambapo ndege wengine.
Oh, Jesus.
Nasema Yesu wangu.
You are ordained to go above the storms and above the winds.
Nasema umewekwa kuenda zaidi ya
Pia atakuwepo mwalimu Paul Msami. Ni matumaini yangu kwamba ukifika utaelimika katika mambo mengi sana ya kiroho na ya kimwili. Mungu ana makusudi na wewe, Mungu ana makusudi na mimi. Hivyo ni ombi langu kukuomba, karibu sana, tufurahi pamoja, tuenjoy, maana siku hizi ambazo Mungu ametupa za Shilo, Mungu ana makusudi na wewe na mimi pamoja na familia zetu kwa ujumla. Malike jirani, mwalike mtu kazini kwako, yeyote unayempenda. Bila shaka ukimpenda jirani yako, Mungu wa mbinguni atakujaza zaidi na zaidi. Karibu na Mungu wa mbinguni azidi kukubariki, uje usiache familia yako. Karibu sana.
Ukitaka hekima, kula kutoka kwenye hekima. Kaa na watu waliokuzidi vitu, ambao unaona wana neema ya Mungu ndani yao. Na kuna watu wengine unaweza ukawaona ukawadharau, lakini kumbe Mungu ndio amewapa neema hao watu wakuvushe.
Nikikumbuka katika mashilo ambayo kwamba imekuwa napita hapa ndani ya Mlima wa Moto, mwaka jana nakumbuka kwamba nilikuwa na kesi ambayo baadhi ya watu walikuwa wameinuka wanafamilia kutaka kunidhulumu haki zangu za msingi kule Dodoma. Lakini Mungu kupitia Shilo hii, baada ya maombezi tuishi wa Mungu, baada ya kutoka katika Shilo hii, wale wote watesi wangu walirudi nyuma na haki yote ya maeneo yangu yaliweza kurudi kwangu mimi mwenyewe. Mungu wa mbinguni akaweza kunirejeshea kile ambacho walitaka kukiiba. Hivyo naamini kabisa na wewe ukija, kile ambacho adui amekusudia kukiiba au ameshakiiba, bila shaka kitarudi mara mia zaidi na zaidi.